Naumia sana, nimekuzoea wewe.
Shikamoo baba.
Rudi hapa.
Nini?
Unapita unapita unanisalimia. Haya, kaa hapo.
Nini?
Leo nimekuletea zawadi, lakini zawadi unatakiwa ule ukiwa umefaulu. Popo mbili zavuka mto.
Macho.
Haya, kata kidogo. Kadogo. Swali jepesi hilo. Haya, kula. Kula.
Hivi ndio unanipa mimi maandazi kadogo hiki?
Kula hilo. Kula. Wewe unadhani hilo swali ni gumu? Haya, kula.
Siri, siri.
Haya, swali jingine. Hesabu 1 mpaka 10 kwa Kiingereza.
1 2 3 4 5 6.
Kwa Kiingereza 1 2 1 2.
1 2 3 4 5 6 7.
Ah, shika hiyo naliweza, shika hiyo.
No.
Haya, kula. Wakifika hapa wageni kula. Leo tumeamua tuje tujinafasi mwanangu.
No.
Wanasema nakutesa. Mimi ndo baba yako.
Odi.
Sikia. Nenda kawafiche ndani, funike na mfuniko.
Odi.
Nenda, nenda, nenda.
Odi.
Tunakuja jamani, mlango si uko wazi huo? Ah, aha! Ah, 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 ah.
Ah!
Hatari bwana.
Bwana.
Asubuhi asubuhi unaamkia kwenye majumba ya watu.
Upo huku. Asubuhi bwana.
Ah, kitambo.
Bwana nimepangiwa mtaa wenu.
Hapa
Nimeona alafu huko hamna magari mengi sana, hamna yani pikipiki chache.
hamna gari, hamna chache
Yaani unaweza kukaa pale gari zinapita hizo.
mbili.
Kweli umejichimbia.
Ah, huku nimejichimbia ndugu yangu.
Huku umejichimbia. Vipi lakini?
Ya, safi hiyo. Akili yako yote ile ya darasani imeishia hapa.
Ile kwenye utrafiki. Si nikuamua tu, yani nilikuwa kidogo tu nikosekose jeshi. Yani nikosekose kidogo nikasema na utrafiki nao.
Jeshi. Ah, hapana kwa kweli. Jeshi wanataka kuchukua na ufupi huu.
Bwana. Vigezo vya zamani wanaangalia tu nguvu nini.
Ah, nguvu.
Ya, umeona Vipi lakini maisha?
Kweli nguvu inaonekana hiyo. Ah, maisha mazuri bwana.
Haunyoi sasa hivi ni au ni fashion?
Sasa hivi. Ah, hapana, maisha kiufupi, maisha ndugu yangu yamenipiga.
Ya, ilikuwa inaonekana tu wewe usingetoboa.
Ah. Ah.
Yani kipindi tunasoma pale, yani wewe ulikuwa unaonekana tu akili yako sio ya maisha tu, shule maisha.
Ah. Lakini nina mtoto mmoja. Sasa kati yako na wewe nani mwenye maisha?
Wacha we. Na wewe una mtoto.
Nina mtoto, mke sina.
Kweli wanawake wana huruma. Walikubali wakuzalia na wewe. Achana VETA vipi kwanza? Ulimaliza?
Ah.
VETA.
Ulinitoa kwenye mudi kidogo ndugu yangu kwamba wanawake wananihurumia mimi. Sikufurahi kwa kweli. Mimi VETA nimemaliza.
Kweli.
Nimemaliza ilikuwa mwaka 2012.
Tabiri.
Kipindi una njaa eh? Una njaa?
Kawaida, kawaida.
Ah.
Kawaida.
Njaa mwenyewe nayo hapa ndugu yangu. Toka asubuhi nimeamka sijala.
Yeah, inaonekana, inaonekana.
Yaani hatuli hapa siku hizi, sisi tunashinda njaa. Mtoto wangu ni mvumilivu wewe. Sana, yule mtoto anavumilia shida nyingi.
Mtoto.
Mtoto anavumilia sana.
VETA ulisema walikufukuza?
Hapana, nilimaliza ilikuwa mwaka 2012. Sema nasubiria mambo ya ajira, si unaelewa? Ajira za serikali hizi.
Hapa naamini umepanga kabisa.
Hapo unaotea, umejuaje?
Wenye nyumba wanajulikana tu.
Ah.
Yani wewe ujenge. Haiwezekani.
Ah, kwa kweli hata mimi sina uwezo wa kujenga. Hii nyumba ni ya sijapanga hata hivyo.
Baba mwenye nyumba kajitahidi. Ni mzuri.
Hapana, sio baba mwenye nyumba. Hii ni ya babangu mdogo. Yeye alihamishiwa Dodoma. Kwa hiyo akaniambia nije nikae hapa.
Kakuachia.
Nilinde linde.
Ya, inaonekana nilikuwa nakujaribu tu. Wewe upange kabisa ulivyo hivi. Yaani unatoa wapi ya kodi? Unajua watu sisi matrafiki ukiachana na abiria na wenye magari, pia mtu tunamjua na maisha yake yalivyo.
Kwa kweli hata mimi naona.
Yaani wewe hata nilikuona na gari kabisa mimi sikusimamishi. Nilikuwa napoteza muda, umeona bwana.
Ah, kwa kweli. Ah, kwa kweli umebadilika, umekuwa na majungu toka umalize utrafiki.
Majungu ya hivyo bwana wewe.
Kwa hiyo wewe unaona utrafiki utatoboa maisha kabisa yani.
Ya, tunashukuru mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Ya, mambo ni mazuri japokuwa nilipokuwa kule Masaki ni angalau kidogo gari ni nyingi, alafu makosa mengi.
Ah. Ah, kumbe serikali siku hizi wanapeleka tu watu kwa kujisikia. Na uliishi Masaki pia?
Hapana mimi nilikuwa nafanya.
Ah, ulikuwa unafanya kazi Masaki, alafu unaishi nani Gongo la Mboto?
Hamna, sijakwambia ninapokaa. Bwana bwana.
Kama sisi hapa nyumbani si wenyewe tumeshinda bila kula ndugu yangu.
Maisha ni magumu.
Baba, baba, sijaiona mfuniko wa maandazi.
Toka asubuhi. Naam bwana. Ah, mfuniko wa mandazi tena umekuja watoto hawa bwana.
Unacheka?
Hamna, weka hapa na mjomba wako wale. Ah bwana, yaweke.
Leta jamani mjomba wako ale.
We mbona mlo lakini we baba, mimi mwenzio sijala.
Watoto hawa kulea mwenyewe.
Na shika kama nakula mimi sili. Sili.
Kula ndugu yangu.
Ni nini hichi?
Mimi huwa sifagilii mambo ya kuwanyima chakula watu.
Eh.
Tena kama niliosoma nao kula.
Mm. Mfuniko uko wapi?
Kuna cha mfuniko sasa hapo.
Naona.
Hamna mfuniko.
Mm.
Yaani hapa. Aisee.
Mm.
Yaani mpaka yaani hapa ndugu yangu hamna cha mandazi wala nini.
Na siku hizi ya naona wana eh.
Yaani ni hatari tupu. Tunaweza tukala tu pia ndugu yangu.
Ah, sasa hivi kiwanda nacho ili nahisi umeme ulikata.
Mambo ya umeme, si unajua umeme wa Tanzania unakatika, linatoka lime
Wacha we. Umeme kweli ulikata likatoka nusu.
Umeme ulikata likatoka nusu. Tule tu ndugu yangu. Yaani mambo ya kunyimana nyimana vyakula ni mabaya, mimi huwa siyapendi.
Ni basi haina shida bana. Nilikuwa naliona tu kama hiyo.
Lakini kama una njaa ndugu yangu, kama una njaa unakula tu.
Mna ndugu yangu. Eh.
Sisi ni familia, sasa kwa nini ukatae kula kwangu?
Eh. Naona sasa ngoja kuna niingie mgahawani hapa ninywe chai afu narudi ndugu yangu.
Alafu mbona kama umekasirika ndugu yangu?
Si mfuniko haupo.
Ah, basi sawa, kwa ulivyokasirika hivyo.
Eh.
Ukipata chai uniite mbwa.
Allah, Allah, Allah.